Unafahamu ama nikufahamishe? Leo na kujuza machache kumhusu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa hili mojawapo kwamba baada ya Jimmy Carter kuwa rais wa Marekani mwaka 1977, kiongozi wa kwanza wa Afrika aliyemwalika ikulu ya White House alikuwa ni Nyerere kutoka Tanzania. Kuna picha hii ambayo ilipigwa mwaka 1978 wakati Rais Jimmy Carter alipompokea Mwalimu. Jimmy Carter alifariki akiwa na miaka 100. Kuna kisa kingine ambacho mtoto wake Makongoro Nyerere alipokuwa JKT Makutupora, Brigedia Moses Nnauye na Kanali Kinana walienda kuambia kuwa vita ya Kagera imeanza. Makongoro akaenda vitani, akapigana mpaka Uganda. Wakuu wa jeshi wala Mwalimu mwenyewe hawakuwahi kujua kuwa mtoto wake yupo vitani mpaka vita ilipoisha. Lakini pia kuna dokezo, Makongoro Nyerere anasema rafiki mkubwa wa baba yake alikuwa ni Rashid Mfaume Kawawa, na marafiki wengine wa karibu walikuwa ni Boke Munaka na Aikaeli Mbowe, yani baba mzazi wa Freeman Mbowe ambaye ni mwasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuna jambo moja pia aliwahi kusema Mwalimu. Alisema kwamba kama nina ubinadamu basi niliutoa kwa baba yangu. Anasema mtu mmoja aliwaleta wakoloni kwa baba yake Mwalimu, wakampiga hata karibu kufa. Baadaye mtu huyo akaja kuomba msaada akikwepa kuuawa na wale wale wakoloni. Baba yake Mwalimu alimsaidia, akamficha, akamlisha, akamtorosha. Baba yake Mwalimu, yaani Chifu Burito Nyerere, alitawala vema wakati wa utawala wa Wajerumani na mshahara wake kwa mwezi ulikuwa shilingi 60. Mara nyingi alizungumza juu ya kutolipiza kisasi, ndiyo sababu alimsaidia hata huyo adui yake aliyemletea wanajeshi wa kikoloni wakampiga.
Unafahamu?